Naam, uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, na kikubwa muda huu ni kuhusiana na sakata lile la aliyekuwa msemaji wa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara nne mfululizo, lakini mabingwa wa Azam Sports Federation Cup, nazungumzia FA, lakini klabu ambayo imefanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, nazungumzia Simba Sports Club. Haji Sunday Manara baada ya kuachana na klabu hiyo, kwa mujibu wa taarifa ambazo klabu wenyewe walizitoa ni kwamba waliamua kuachana na msemaji wao Haji Manara. Maneno mengi yamezungumzwa mitandaoni na mengi yakizungumzwa mitaani, hasa kwa wadau wa soka, wengine wakidai kwamba huenda Manara alikuwa na mchango mkubwa kiasi kwamba kuondoka kwake Simba itayumba na pengine watu watarajie anguko la Simba baada ya kuondoka kwake, kutokana na kazi kubwa ya uhamasishaji ambayo alikuwa akifanya ndani ya idara yake ya habari. Na hivi karibuni mhadhiri wa dini ya Kiislamu, namzungumzia Dr. Sule, katika moja kati ya video ambayo imetrend sana mitandaoni, amesikika akizungumzia kuondoka kwa Haji Manara, na amesema kuwa Haji Manara alikuwa na mchango mkubwa kiasi kwamba Simba ilikuwa inaweza kupata mafanikio makubwa kutokana na propaganda zake ambazo alizokuwa akizitumia, na kiasi kwamba si kwamba Yanga hawakuwa vizuri kipindi cha Haji Manara alivyokuwa msemaji. Yanga walikuwa vizuri, lakini mdomo wa Haji Manara ulikuwa ukifanya hata mashabiki wa Yanga kunywea na pengine kuamini Simba ni kubwa na inaweza kufanya mambo makubwa. Hii yote ni kutokana na mdomo wa Haji Manara na propaganda zake akiwa kama afisa habari wa klabu ya Simba, na naamini kwamba kuondoka kwa Haji Manara huenda basi Simba isifanye vizuri msimu ujao. Kama tunaweza kufahamu kwamba Simba imechukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara mara nne mfululizo, lakini imechukua kombe la FA mara mbili mfululizo, na pia imefanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa, na Haji Manara amekuwa na misemo kadha wa kadha inapokuja michuano hiyo ya klabu bingwa, hasa zinapokutana na timu ambazo Simba inahitaji kupata matokeo katika uwanja wake wa nyumbani wa Benjamin William Mkapa. Na miongoni mwa misemo yake ni do or die. Hii ni misemo ambayo Haji Manara amekuwa akiitumia mara kadhaa, na hizo Dr. Sule anasema ni propaganda za Haji Manara ambazo zimeifanya Simba kupiga hatua kubwa katika mpira wa miguu, na kuondoka kwake ni anguko kwa Simba. Wewe mtazamaji una lipi la kusema? Hebu tumsikilize kwanza Dr. Sule hapa mwenyewe akizungumzia swala hilo, na wewe mtazamaji unadhani kuondoka Haji Manara ndio kuanguka kwa Simba ligi kuu na Afrika kwa ujumla?
Mimi nataka nikwambieni, vurugu zote mlizoziona miaka minne za Simba ni mineno ya Manara basi. Sio kwamba Yanga walikuwa hawana timu, lakini ile domo la Manara lilikuwa linaofisha. Na mkitaka kubisha, subirini baada ya kutoka kwake, mtaona kama itafanya vizuri mwakani. Mimi nakwambia propaganda kitu kikubwa kuliko unavyofikiria. Siku moja namaliza kisa cha mwisho, najua mmechoka. Siku moja bwana mmoja alikuwa anasafiri, lakini yeye mpiganaji, ana upanga, ana nguvu, anataka kusafiri. Lakini alipofika eneo la mpaka akaambiwa uko mbele huko, uko mbele huko kuna majambazi hawajawahi kumwacha mtu, au lazima wakuue na watakunyang'anya kila kitu. Yule bwana akasema, lakini mimi nina nguvu. Akasema wako wengi, wewe uko peke yako, watafika mahala watakushinda. Akasema lakini kweli sasa hapa nifanyeje? Akasema kuna mtu mwingine atakwenda. Wakajitokeza watu, akasema na mimi nasafiri, na mimi nasafiri. Akasema wewe taaluma yako. Mmoja akasema mimi nguvu sina, kupigana mimi sijui, mimi mtaalamu wa kula. Kula mimi shikamoo kwa kula. We twende, mimi kazi yangu kula. Yule bwana akamwambia, kwa sababu we kula unaweza kula sana. Sema ndio, mimi kilo 8 10 ukiziweka kisado kimoja cha chakula mimi namaliza. Akamwambia unanifaa kwenye safari, twende. Akamtafuta mwingine, sema na wewe. Sema mimi bwana yote kula siwezi, kupigana sijui, ila domo langu mimi shikamoo. Mimi naweza kupiga propaganda za ajabu. Akamwambia naona nifaa, twendeni. Wakatoka wanakwenda, fika mahala wakapigwa tanchi, wamezungukwa. Kila mmoja hapo hapo ashuke na aache vitu vyake. Yule mwenye domo akaanza. Sasa wale walikuwa wamepika chakula, wale walikuwa wanakula pale, sijui mmenielewa sawa sawa. Sasa wakaacha chakula wakawavamia wale.
Sasa wote shukeni kwenye hayo majengo, kwenye hayo vipandwa vyenu, na kila mtu ashushe kila alionacho aweke chini. Yule asiyejua kupigana lakini mtaalamu wa kula anatetemeka. Yule bwana akamfuata akamwambia, usitetemeke, wakitoka pale we nenda kwenye eneo la chakula pale, anza kula. Akamfuata yule mwenye domo akamwambia, we muangalie anayekula na mimi, alafu tusifu. Yule bwana akashuka, sema nyinyi kwanza mna uwezo mkubwa, kaeni, mimi nashuka nikaanze, nikifa nyie nitakuja mimi. Akashuka yule bwana, basi papa papa akaangusha wa kwanza, papa akaangusha wa pili. Yule mtaalamu akasema sema, naam kijana, nakukubali. Dakika mbili tu wawili, zingekuwa tano watakuwa watano. Sasa bwana, mbona unachelewa? Maliza hicho chakula mara moja. Wakigeuka wanaona tonge zinakwenda, utafikiri mashine inasaga. Jamaa akafikiria, wakaona mama, dakika mbili huyu ana wawili, yule pale anasema ndo hajaja, na huyu ndo kijana wao. Yule pale dakika mbili chakula cha watu wote keshakimaliza. Akitoka pale yule anabaki nani? Sema pumbavu, hakuna wakubaki. Wakanyoosha, wakakunja mbio. Wamenusurika, wakunusurika? Wamenusurika, hawakunusurika? Wamenusurika kwa sababu ya nini? Wamenusurika kwa sababu ya nini? Propaganda. Propaganda ndio inaufanya ukweli ujulikane ukweli. Propaganda ndio itafanya uongo ujulikane uongo.